Neno la mwisho,
Ndio.
Kumekuwa sasa utaratibu kwamba kile utakapokuwa ukitoa taarifa utaonekana live kupitia katika Barmedas, na umekuwa vizuri zaidi, tumeweza kuongeza masafa mpaka Dar es Salaam. Nafikiri taarifa yako hii imeonekana kwa wananchi. Sasa labda nini hapa furaha yako, au wakati mwingine kitu gani unachokiona kwamba itasaidia labda unapo unazungumza na wigo mdogo, sasa unakuwa unazungumza na pia na wananchi, labda hilo nisemeaje kwa mimi?
Ninashukuru sana. Unajua jeshi la polisi sisi ni jeshi la watendaji, sio la wanasiasa. Hatuna political forum. Hatuna sisi hizo platform za kisiasa. Kitokea nadra sana tukaenda kwenye platform. Kwa hiyo inapojitokeza katika mazingira kama haya, unaona kwamba sasa kazi nzuri tunaoifanya tunaweza tukaitangaza kwa wananchi. Kazi nzuri kwa maana inatokana, kazi nzuri inatokana na taarifa vile tunazozipata kutoka kwa wananchi mwenyewe. Saa nyingine wanatuletea taarifa hawajui nini kilichotendeka kutoka pale, tumefanikisha nini. Lakini kwa kutumia vyombo vya habari, taarifa inaanzia chini kwa chini. Sisi hatuendi kumtangaza aliyetoa taarifa. Na pengine tunaweza kama usaulifu wa kumwambia kila tukio ulitupa hiki, tukafanikisha hili, tukafanya hivi. Lakini akiona live yale niliyotoa yamezalisha kiasi hiki, atakuwa na moyo zaidi wa kufanya hivyo. Na saa nyingine tunakuwa na vipindi ambapo tunatangaza kwamba tutatoa zawadi, lakini mtu huyo pengine hatuna mahusiano naye tena, akiona hivi naye anapata nafasi ya kupata haki yake kwa njia ya siri, kwa sababu tutamki jina la mtu. Lakini vile vile vyombo vya habari vina nafasi kubwa sana katika jamii. Ndio maana mmefika pahala wengine wanasema ni muhimili wa nne, muhimili usiokuwa rasmi. Kwa kweli una nguvu sana. Kwa muda mchache kabisa, kwa kutumia njia za radio, maana radio ndio ya Mtanzania. Hii TV 24% tu kwa nchi yetu coverage. Lakini hata hii 24% coverage sio kitu kidogo sana. Maanake sampling kila mkoa, labda jiji la Dar ndio litakuwa limefaidi zaidi na mikoa ile iliyoendelea. Lakini wengine wataendelea zaidi na zaidi kupata coverage zaidi kwa kutumia radio za kawaida. Lakini 24% na yenyewe nasema kwa kweli ni credit. Yaani kwamba tunachokifanya hapa Mwanza kinaonekana. Kama ni kizuri kinapeleka ujumbe wenye elimu ndani yake kwa sehemu nyingine katika mikoa mingine. Nao wanajifunza, tulikuwa na tatizo hili, kumbe Mwanza amegeuza hili tatizo kuwa ni fursa. Changamoto hii imegeuzwa kwa fursa kwa kutumia njia wanaona live. Kwa hiyo pale tunakuwa tumepeleka ujumbe mapema. Kwa hiyo kama tunahamasisha basi kwa vyombo vya habari. Kama tunaelimisha kwa kutumia vyombo vya habari. Kama tunaonya kwa kutumia vyombo vya habari. Kwa hiyo vyombo vya habari kwa kweli ni kitu kikubwa sana. Mimi niseme nimefurahi sana, na mara nyingi ninatatanika saa nyingine naulizwa na mwandishi wa habari aliko Morogoro pale, nyinyi mlipata shida hii imefanya nini? Lakini kama TV atakayeangalia wala hanibovi tena, anasema yamefika. Kwa hiyo unaweza kuona hiki kitu, hiki chombo ni chombo kwa kweli sio mchezo. Kikishatoka kikipeleka vibaya habari, basi labda tena uje upate nafasi hiyo hiyo kwa ukurasa wa kwanza tena uongee usafishe. Na pengine hutawapata wote kwa sababu watu wote watakuwa wameshasambaa. Kwa hiyo mimi nasema chombo hiki ni cha maana. Naomba niwapongeze sana uongozi, management nzima Barmedas. Kila wakati mmeonekana kwamba mkiwa mbele kutaka kuona kwamba umma wa wanamwanza wanapata taarifa za mwanzo kabisa, first hand information kuhusu nini kimetokea, kimetokea wapi, namna gani kimetokea, na hatua gani zimechukuliwa, kama ni kwa watendaji, sio tu jeshi la polisi, watendaji sehemu zote. Nini kimefanyika, wapi tumekwama, tunajikwamua kwa namna gani, na pengine wajibu wa mwananchi wa kawaida ni nini kwenye fursa kama hizo, kwenye changamoto kama hizo. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Nashukuru sana.